Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Soka la Afrika lina mambo yake. Soka la Afrika liache kama lilivyo. Soka la Afrika ukiwa ugenini, jua kabisa kwamba uko kwenye moto. Nikikwambia uko kwenye moto, jua kwamba unakutana na vitu vingi ambavyo si vya kimichezo, ni vitu ambavyo vinakwenda kuharibia kisaikolojia, lakini pia kwenye mchezo husika mnaweza mkaenda kucheza na msielewe kwa nini hamjaweza kufanya vizuri, lakini pia mnaweza mkajiuliza kwamba ni kwa nini hali yenu ya kiafya haipo sawa pale ambapo kunakuwa na ukaribu zaidi kwenye mchezo husika. Hiyo ndio Afrika na ndio soka namna ambavyo lilivyo. Tunafahamu kwamba upande wa klabu ya Yanga wapo huko nchini Tunisia, wanaendelea na mazoezi kama kawaida ya kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain. Mchezo wa awali tunafahamu kwamba ulichezwa ndani ya Tanzania kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na mchezo huo ukamalizika kwa kutokufungana. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga huko nchini Tunisia kwenye mchezo huo wa marudiano, wanachohitaji ni sare ya aina yoyote ya mabao, lakini pia wanahitaji ushindi wa aina yoyote. Kitu pekee ambacho wao kitakuwa ni kibaya ni pale ambapo watafungwa, na wakifungwa ya maana kwamba Club Africain watakuwa wamepita kwenye hatua ambayo inafuata, hatua ya makundi. Lakini kama ambavyo tunafahamu kwenye upande wa soka la Afrika lilivyokuwa na changamoto, changamoto zimekuwa ni nyingi, hasa pia pale ambapo unakuwa ni mgeni. Mwenyeji huwa anafanya lolote kwa ajili ya kuharibu tu kisaikolojia, hasa pia kwa upande wa wachezaji, lakini pia pamoja na viongozi kiujumla, pale ambapo mchezo unakuwa hupo karibu. Zipo taarifa ambazo bado hazijathibitishwa moja kwa moja, hasa pia kuhusu hoteli ambayo wamefikia klabu ya Yanga. Kuna taarifa kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye hoteli ambayo walifikia, kulikuwa kumepuliziwa na dawa ambazo zilikuwa hazifahamiki kwamba ni dawa za aina gani, jambo ambalo madaktari waliweza kugundua mapema. Unajua bwana, Yanga hawajasafiri hivi hivi, wanafahamu kabisa kwamba huko wanakoelekea kuna mambo ambayo yanaweza yakajitokeza ambayo sio mazuri. Kwa hiyo wamesafiri pia na jopo la madaktari kwa ajili tu ya kufahamu pia mazingira ambayo wanayaishi, je, yapo vipi? Sasa baada ya kutazama zaidi, wakaweza kugundua kwamba kuna madawa ambayo yamepuliziwa kwenye hoteli hiyo ambayo wameweza kufikia, na inaelezwa kuwa wachezaji pamoja na viongozi waliambiwa kwamba wasiingie kwenye hoteli hiyo kwa masaa kadhaa, ili pia hali iweze kuwa shwari. Lakini pia tunafahamu kwamba hizo zote ni figisu za wenyeji Club Africain, jambo ambalo uongozi pia wa klabu ya Yanga wametuma ripoti kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF juu ya mambo ambayo yanaendelea huko nchini Tunisia. Huku Yanga ambacho waliofanyia Club Africain ile ilikuwa ni kawaida. Unapoambiwa kwamba ilikuwa ni kawaida, tunafahamu kwa upande wa Club Africain waliweza kuposti video ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo wanabuguzwa na wenyeji Yanga kwenye upande wa Benjamin William Mkapa, wengine wakamwagiwa maji. Lakini sasa hali ambayo wamekutana nayo huko Tunisia, yani wao hata mechi bado haijafika, lakini tayari wameweza kukutana na mambo ya kitofauti tofauti kwa ajili tu ya kuelekea kwenye mchezo huo. Hili ndio soka la Afrika. Unalipi la kuzungumza, mdau wa Swahili Media? Toa maoni yako nami nitayapitia. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.